Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo na kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia kwenye simu yako kutoka Winner Media, ikiwa tu umeweza kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni kupata taarifa moja kwa moja. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, yani uko nje na nchi ya Tanzania, basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako tukashare mawili matatu kuhusiana na taarifa ambazo zinazoendelea za kimichezo, burudani na siasa. Nitajibu maoni yako. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba sasa hivi, namna ambavyo wamekuwa wakiweza kujiendesha kimataifa zaidi, na kuweza kuiga yale ambao wanaweza kuyafanya klabu kubwa barani Afrika ambao zina mafanikio makubwa na kuweza kuyahamishia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Umeona sasa hivi kumekuwepo na vikao vingi sana, yote hiyo ni namna tu ya kuweza kuboresha kikosi chao ili kuweza kujipanga msimu ujao, kuweza kusogea hatua nyingine kubwa kabisa, kuacha kuishia nafasi ya robo fainali ambao wamekuwa akiweza kuishia mara nyingi mnyama Simba. Sasa hivi anakwambia anahitaji kuweza kulibeba kombe hilo. Sio kauli yangu, ni kauli ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa. Ameweza kutoa pia maoni yake kusema kwamba sababu za kuweza kutolewa kwenye mashindano hayo ameweza kuziona, mapungufu ameweza kuyatambua, akiweza kugusia kwenye swala la striker, yani safu ya ushambuliaji kuwa mbovu, na kuweza kuzungumzia pia swala la beki kuwa ni changamoto, kwa sababu hata mchezo wa mwisho ambao uliweza kusababisha akatolewa dhidi ya Kaizer Chiefs, safu ya ulinzi iliweza kufa kabisa na kuweza kuruhusu mabao mengi sana na kuja kuwekea mzigo mkubwa pale kwa Mkapa. Sasa unazungumzia mtendaji mkuu wa klabu ya Simba hapa, anazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez, ameweza kufunguka nyota 9 ambao watakaotemwa mwisho wa msimu huu baada ya kuweza kukamilika. Unaambiwa kwamba amesema kwamba ni hatari sana kuweza kubaki na wachezaji ambao hawana juhudi na hawana njaa ya kucheza. Kwa hiyo panga limeweza kupita kwa wachezaji na wafanyakazi wewa ambao wapo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa orodha ya majina imeweza kutoka na sababu zimeweza kuainishwa kwa nini huyo mchezaji huyo anaweza kuondoshwa ndani ya kikosi hicho, na mimi nikaona kabisa niweze kusogezea hapa hapa Winner Media. Bana, mtu wa kwanza kabisa hapa nazungumzia bwana Jonas Mkude. Unafahamu shughuli yake, yale matatizo yake ya kinidhamu ndiyo ameweza kupelekewa kuweza kutemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu anasema kwamba hawezi kuendelea kubaki na mchezaji ambaye kila kukicha matatizo yamezidi kuwa ni mengi, na klabu ya Simba iko katika swala la kuweza kushughulikia matatizo ambayo yanaikumba klabu, sio matatizo ya mchezaji mmoja ambaye anaonekana kama yeye ni mkubwa kuliko timu. Kwa hiyo wameamua kabisa mwisho wa msimu huu kuweza kumpa chake na kuweza kuangalia maisha yake sehemu nyingine, huku akijihusishwa na kujiunga na wapinzani wao. Hapa nazungumzia Da Young African ambao wametaka saini yake. Mtu mwingine ni Ajibu Ibrahim Ajibu. Toka msimu ulipoanza huu, namba imekuwa ni ngumu chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, baada ya kuweza kuondoka 7 na kuweza kutua huyu Mfaransa, namba imekuwa ni wakati mgumu kuweza kupata kutokana na kiwango chake kutoonekana machoni mwa kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanaondoka ndani ya kikosi hicho. Mtu mwingine ni Gadiel Michael, huyo pia aliweza kutoka Da Young African na Ajibu, wote wakakimbilia ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini mambo yameweza kubadilika na sasa hivi umeweza kuona akitokea hata kwenye michezo. Kwa hiyo umeamua kabisa kuweza kumweka pending.
Mtu mwingine ni Kameta. Kameta pia ameweza kuwekwa pending na Simba sasa hivi wameweza kuamua kabisa kuweza kuleta mashine nyingine kabisa, ndio maana wameweza kutema wachezaji kama hawa. Mtu mwingine ambaye ataachwa ni Pascal Wawa. Unafahamu kabisa kocha Didier Gomes da Rosa ameweza kuleta mashine nyingine ambayo zitaweza kuweza kukabili nafasi ya Pascal Wawa kutokana na nafasi yake kuonekana kama ndio sasa hivi imekuwa na changamoto nyingi sana, ndio maana namba yake sasa hivi ameweza kushikilia Kennedy Juma, huku beki namba 5 akisimama Onyango. Kwa hiyo Pascal Wawa huenda mwisho wa msimu huu akaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho kama Didier Gomes da Rosa akiwa hawezi kutaka huduma yake. Mtu mwingine ni Chris Mushimba Mugalu. Unafahamu baada ya kuweza Simba kufanya usajili wa mashine ambazo zimekuwa zikitua kimya kimya ndani ya wekundu wa Msimbazi, basi shughuli ya Chris Mushimba Mugalu inafikia ukomo kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi, kuonekana kwamba ni mchezaji butu kabisa ambaye ameshinda kuweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kuhakikisha ikipata matokeo. Mtu mwingine ni Ame. Unafahamu kabisa ubora wa kijana huyu, lakini ndani ya kikosi cha Simba mambo yamekuwa ni mazito kabisa kwa yeye kuweza kushine kwenye kikosi hichi. Mtu mwingine ni Ndemla. Ndemla unafahamu kabisa toka awali alishai kushauriwa kuweza kuhakikisha akitafuta timu nyingine, lakini ugali, mabrangeti na mabasi ya wekundu wa Msimbazi bado anazidi kumwadaa na kuweza kuhakikisha kiwango chake kinazidi kushuka. Na unafahamu Ndemla ni moja kati ya wachezaji muhimu kabisa na wachezaji ambao wakipata timu, mfano akiweza kutoa pale Young African ambayo ina wachezaji ambao sio mahiri kama yeye, lakini namba yake ingekuwepo na ufalme wake angeweza kujitengenezea, lakini akaona kabisa nafasi nzuri kuendelea kubaki kwa wekundu wa Msimbazi, lakini wao sasa hivi hawawezi kumhitaji kwa sababu shughuli yake haipo tena. Mtu mwingine ni Perfect Chikwende. Unafahamu Perfect Chikwende aliweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini shughuli yake imezidi kushindikana kabisa kutokana na namna ambavyo kikosi cha Simba sasa hivi kimekuwa kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wameshindwa kabisa kuwapa nafasi vijana wengine kuweza kutokea ndani ya kikosi hicho cha Didier Gomes da Rosa. Amekuwa akiweza kutumia majembe mengine na kuweza kuwaacha vijana, na mwisho siku klabu ya Simba imeona kama ikiwa inaingia hasara, ni bora ikae na wachezaji ambao wanacheza kuliko wachezaji ambao wapo kila siku na pesa zinaendelea kutumika kupitia kuwalipa mishahara, lakini kazi uwanjani haipo. Na unafahamu orodha hii wengi wao ambao nimeweza kuwataja, wengi hawachezi kabisa, na wengi katika msimu huu hawajacheza hata mechi moja. Unazungumzia watu ambao walikuwa wako bench. Kwa hiyo Simba imeona kwamba haya ndio maamuzi ambayo itakaamua kuyafikia ili kuweza kumalizana na wachezaji hawa. Kwa hii ndio orodha ya wachezaji ambao wametemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwisho wa msimu huu.